Hakika Mungu akiamua kukupa jambo anakupa kwa ukubwa na kwa hali ambayo wewe unatamani kupata, ama pengine Mungu anakupa kwa ukubwa wake pale ambako wewe ulikuwa unatamani kupata, basi anakuongezea. Wiki nyuma zilizopita kulikuwa na mambo mengi sana hapa, nikizungumza Aristote akisema kwamba Wema ni kwamba amefuria sasa hivi ana pesa na nini, vitu kama hivyo ndio vikawa vinapita sana kwenye mitandao ya kijamii, mpaka wengi wakazungumza kwamba inakuwaje Wema hivi, inakuwaje Wema hivi, hasa Wema sasa hivi anapanda Uber. Lakini sasa mwaka huu umekuwa kama ni mwaka wa mafanikio sana kwa Wema Sepetu, ambako tumeona akisaini deal kadha, hapa nikizungumza za bidhaa mbalimbali. Sasa kwa siku ya jana pia Wema Sepetu ameweka tena historia nyingine mpya baada ya kusaini balozi yake mpya kabisa ya simu aina ya Vivo. Katika kampuni hiyo ya Vivo, basi amesaini kandarasi mpya kama balozi wa kutangaza bidhaa hizo. Sasa ni kama mafanikio hivi ya Wema yanafunguka zaidi, hapa nikizungumza kwanza baada ya yale maneno ambayo Aristote alikuwa akiyasema. Kwa hiyo watu wanauliza kwamba je, Aristote amepiga jeki ya Wema kuendelea kupata madili kama haya ambayo anapata mpaka sasa hivi, lakini mimi naona hatujui. Lakini mwisho wa siku Wema ndo hivyo, milango inafunguka mara kadha wa kadha akiwa anafanya, lakini tusubiri tuone. Kupitia hapa Mandai TV tutakupa more update na info mbalimbali ili kujua ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuparticipate kwenye hichi ambacho mimi nazungumza. Mimi nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV.